Funga safari, tazama
Habari za asubuhi msikilizaji wa ZBC Radio na karibu katika kipindi cha habari za mawio. Ni Jumanne ya tarehe 8 Aprili mwaka 2025 sawa na mwezi 9 mfunguo mosi 1446 mwaka wa Kiislamu. Anayekuunganisha na maripota wetu mimi ni Mwanahamis Muhidin. Pia tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii YouTube ZBC Zanzibar, na haya ni mawio yetu ya leo.
Wewe ndo mkuu wa askari jamii, kwa hiyo tunaanza kukushambulia wewe kwanza, halafu tunamfuata mmoja baada ya mmoja.
Changamoto sisi wanatukatisha risiti, na unapokata risiti wewe unakuwa uko huru kwenye biashara, hakuna mtu atakubuguza. Kwa hiyo sisi tuko huru, tunajiona kwa niaba ile risiti wanotukatisha. Athari wanakuwa wanatuharibia vitu vyetu vingi. Mimi na
Kwenye nguzo ya umeme uliona ile gari ilianza kugonga pale, ikageuka gari.
Kwa hayo na mengine mengi, jiunge nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha habari za mawio. Kabla ya kuanza kipindi chetu, kwanza tusikilize wadhamini wetu.
Chacha, unataka kuchangia mada, unajua kuongea Kiingereza wewe? Lugha baba, lugha unaiweza? Ah, babu, acha dharau. We unaweza? Ndiyo, ngoja nikupe vimondo. Good morning ladies and gentlemen. Mjomba, Zoe inakuhusu.
Zoe tunafundisha kozi ya ushoni na ubunifu wa mavazi, kozi za urembo kama vile makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele. Zoe pia tunafundisha upishi na upambaji wa keki.
Vile vile Zoe tunafundisha kozi za lugha tofauti tofauti, English course, Kijerumani, Kifaransa, Kitaliano, Kichina, Kirusi, Kipoland, Kiarabu, Kispain na Kiswahili kwa wasiojua kusoma wala kuandika, pamoja na wageni. Zoe tunafundisha kozi za kompyuta, computer maintenance, video production na tuition za masomo.
Zoe pia tunatoa mafunzo ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili. Zoe tunafundisha kozi za utalii, tour guide na front office.
Zoe tunapatikana Amani Bopa na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex, skuli ya Haya Karia. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0672705353
au 0776 330028. Zoe Institute, connection to development.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Msikilizaji, na tuanze kipindi chetu cha habari za mawio. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, uharibifu mkubwa umefanywa wa miundombinu ya barabara huko Chukwani Buyu. Mwanaisha Bakari ana taarifa hiyo.
Wakati serikali ikifanya juhudi ya kuimarisha huduma za kijamii katika sekta mbalimbali, kitendo cha kusikitisha ni kuwepo kwa wasaliti wa juhudi hizo waliokosa uzalendo na kufanya hujuma za makusudi. Watu ambao hawajajulikana usiku wa kuamkia juzi wamevunja vikuta vya zege pembezoni mwa barabara ya Chukwani Buyu, wilaya ya Magharibi B. Kwa masikitiko makubwa, mkurugenzi mtendaji wa wakala wa barabara Zanzibar, Mhandisi Cosmas Masolwa, anatoa fafanuzi juu ya uharibifu huo.
Mbele ya jengo hili tunaloliona hili la Sunshine, kuna mita kama 65 jengo capstone zote zimevunjwa bila taarifa kwa mkandarasi, wizara wala sisi wakala wa barabara, kitu ambacho inaonyesha ni kiburi cha hali ya juu na ni dharau. Najua ni pesa nyingi zinatumika kujenga miundombinu. Ile eneo la hifadhi ya barabara, lazima tukubaliane nini nataka kuinvest.
Tokea amevunja. Inasemekana mwenye eneo hili, na sisi ndio tunaamini ni mwenye eneo hili, kwa sababu capstone zilizojenga ni usawa wa eneo lake. Afike ofisini kwetu, aonane na mkurugenzi mtendaji mimi kuanzia sasa. Asipofika zitachukua hatua za kumshtaki sheria. Sasa ametuharibia miundombinu ambayo ni gharama kubwa kwa sisi.
Mawio imezungumza na mmoja kati ya wananchi wa eneo hilo ambaye ameonyesha kukerwa na uharibifu huo.
Kwa kweli hii barabara naikumbuka toka ilipokuwa mwanzo, ilikuwa shida, ilikuwa ni njia ambayo haipitiki, mashimo, maji. Serikali imejaribu kufanya maarifa, imetutengenezea njia nzuri sana sana, lakini kwa kilichofanyika hapa si haki. Aliyefanya kwa kweli kafanya makosa, kilichofanyika sio kizuri. Tujaribu kuheshimu miundombinu ambayo inatengenezwa na serikali kwa gharama kubwa za walipa kodi, maana heli hasa anapokuja mtu anafanya uharibifu kwa manufaa yake mwenyewe haipendezi.
Nikiripoti kutoka Chukwani Buyu, wilaya ya Magharibi B, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Vitendo vya kujichukulia sheria mikononi bado vinaendelea kuripotiwa licha ya harakati nyingi zinazochukuliwa na vyombo vya sheria. Masanja Mabula na taarifa zaidi.
Juma Salim Juma na Muhamedi Salim Juma juzi nusura wa utoe uhai wa mjomba wao baada ya kumvamia na kumshambulia kwa silaha za jadi ikiwemo visu na magongo. Vijana hao walisafiri kutoka Jadida wilaya Wete wanakoishi hadi Makangala wilaya Micheweni anakoishi mjomba wao Saidi Makame Ali na kutekeleza kitendo hicho cha kuumiza mwili. Baadhi ya wanafamilia pamoja na majirani wameelezea Mawio mkasa mzima ulivyokuwa.
Tulipofika pale alikuwa amemnamia tu wanne. Ndio sasa kuna mmoja alikuwa amevaa treki, ikawa likatoka panga kwa chini ya miguu. Katika kumzuia nikampiga hivi, ndo nikamzuia zuia ile panga mpaka nikamweza yule kijana. Sasa wale wengine wanaendelea kumpiga, ndio mmoja akachomoa kisu akamfuma nacho. Ndio pale baada ya kupiga ile kumchomeka kile kisu, ndio ikaelekea sasa yule vijana ataka kimbie. Bahati nzuri wakatokezea nani yule Masudi Sefu pamoja na Hamisi Ali Sulemani. Ndio wale vijana akataka kukimbia akafukuzwa mpaka uwanjani. Ndio baada ya kufukuzwa mpaka uwanjani wakaletwa pale penye tukio, na baadaye ndio akatokezea Sheha.
Sheha wa Makangala Saidi Ali Kombo amekiri tukio hilo.
Ni kupata taarifa na wasawa Ria Mema kunipigia simu kwamba kuna ndugu Saidi Makame Ali anapigwa visu na vijana wawili kutoka Wete Jadida, mmoja anaitwa Juma Salim Juma na mmoja anaitwa Muhammad Salim Juma, wakiwa pamoja na mama yao Fatuma Makame Ali, kitendo ambacho kuwa hatukujua chanzo chake wala sababu ni nini, kwa kuwa kijana Saidi Makame Ali aliyepigwa visu alikuwa anatoka kazini jioni kama muda saa 10, akajikuta anashambuliwa na wajomba zake ambao ni familia na kupigwa visu, na pale pale nikatoa taarifa kwenye kituo cha polisi Makangale na wakahifadhiwa, na baadaye wako kituoni Konde kwa uchunguzi zaidi.
Vijana hao wanashikiliwa kituo cha polisi cha Konde, huku majeruhi wa tukio hilo Saidi Makame Ali akiwa amelazwa hospitali ya wilaya Micheweni kwa matibabu. Nikiripoti kwa habari za Mawio, mimi ni Masanja Mabula.
Nako huko Kivunge, Mcha Othman anaripoti hali ya uvunjifu wa amani inayotokana na kujichukulia sheria mikononi.
Mzee Muhamed Hamdu Ali mwenye umri wa miaka 55 mkazi wa Kivunge amelazwa katika hospitali ya Kivunge baada ya hapo juzi tarehe 6 Aprili usiku wa manane akiwa nyumbani mwake alijeruhiwa kwa kukatwa panga sehemu mbalimbali za mwili wake. Mawio ilifika hospitalini hapo na kumwona majeruhi huyo aliyeshindwa kuzungumza chochote akigumia kwa maumivu, na Mawio kazungumza mtoto wake aliyeeleza kilichojiri.
Mida ya mapindi ya saa 8 nilitoka nilienda chooni, nikamkuta baba yupo mlangoni anachungulia, lakini mlango hajaufungua. Nikamuuliza, je, baba kuna nini huko nje? Ananiambia, ah, naona tochi leo zimeshamiri huko nje kuna nini? Nikamwambia, ah, watu tu wana kazi zao, nenda zako kalala. Akarejea ndani kulala. Aliporejea ndani kulala, na mimi pale nikaenda zangu chumbani kulala. Nashtuka yani pale usiku pale ndo nalisikia lile tukio yani linatokea, yule mtu ule yani ndo kanampiga baba, lakini ndo sijui mtu gani sana pale. Babangu mimi akaka anapigwa na yule mtu mmoja, na mimi nikaingia katika lile kundi, ndo mimi namnyang'anya lile panga lile, ana viti na dadangu wa chumbani akatoka, tukafanya msaada ili tunamuokoa yule baba yule asipigwe katika ile tukio, tukamnyang'anya yule mtu panga yule mwizi akatoja chini pale. Alipotoja chini pale ndo mzazi wetu sisi tukamleta hospitali.
Huweni Haji Juma, sheha wa Kivunge aliyefika eneo la tukio, Baada ya kupewa taarifa na wananchi, anasimulia alichokishuhudia.
Mimi napigiwa simu saa 9:15, kaambiwa kwamba huku kuna tukio limefanyika, kuna mwizi kaingia ndani ya nyumba, ameshambulia watu kwa mapanga. Nikatoka nyumbani mimi nikafika hilo mpaka hapo panapo hilo tokeo, nikauliza hawa watu waliojeruhiwa wako wapi? Kaambiwa hawa wao washakimbizwa hospitali, na pale nikaambiwa kwamba huyo mwizi yumo ndani, huyo hapo bado kalala. Ingia ndani pale nikamuona huyo mwizi, na huyu inasemekana kwamba amekuja na wenzake, lakini walikuja na mbwa wengi, ili atakaye kuja mbwa wa mzuru, lakini kuja kusikia yale makelele wale wenzake walikimbia na mbwa wao. Kijana yeye kwa sababu tena nilikuwa na yeye hajiwezi. Kwa hiyo mimi nikachukua uamuzi wa kuwapigia jeshi la polisi simu usiku huo huo, na wakanambia sawa. Bahati nzuri hakukaa muda, wakaja hapo panapo hilo tukio, ikabidi tukamchukua yule mwizi tukamweka kwenye gari na kumpeleka hospitali.
Licha ya tukio hilo kuripotiwa katika kituo cha polisi Mkokotoni, juhudi za Mawio kutaka kufahamu kinachoendelea kwa upande wa jeshi la polisi kuhusiana suala hilo zilishindwa kufua dafu. Aidha, kwa upande wa msemaji wa hospitali pia hakupatikana. Nikiripoti kutoka Kivunge, mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Mcha Othman wa habari za Mawio.
Vita ya vuta ni kuvute ya wafanyabiashara wadogo wadogo na mamlaka Mji Mkongwe sasa imefikia hatua mbaya zaidi. Si Ajabu Abdallah na taarifa hiyo.
Kijana Abdul Hamid Usi mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Mwanakwerekwe anashikiliwa kituo cha polisi Malindi kwa tuhuma za kumshambulia mfanyakazi wa Mji Mkongwe aliyewahishwa hospitali ya wilaya Chumbuni kwa matibabu. Dr. Leonard Mbuya, msimamizi wa hospitali ya wilaya Chumbuni, ameithibitishia Mawio kufikishwa kwa majeruhi huyo hospitalini hapo.
Tarehe 6 mwezi wa 4 2025 mida ya saa 3 usiku tulimpokea mgonjwa mmoja anaitwa Rashid Bilali, ana miaka 42 na ni mkazi wa Migombani. Mgonjwa huyu alikuwa ameshambuliwa na amejeruhiwa maeneo ya mkono wa kulia na maeneo ya makalio, na tulivyompokea kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, ambapo huko alipata matibabu ya awali na kushonwa na kuhamishiwa Chumbuni kwa ajili ya kulazwa. Kwa sasa hali yake inaendelea vizuri.
Mawio ilitaka kujua sababu iliyopelekea mfanyakazi huyo kujeruhiwa. Imezungumza na Talib Chum, mkuu wa operation mamlaka ya Mji Mkongwe, na kueleza.
Jana katika shughuli zetu za kikazi tulienda darajani eneo la kwa Mudhamil. Kama kawaida yetu, tunawaondosha wafanyabiashara ambao wanafanya biashara holela katika maeneo ambayo sio sahihi au sio rasmi. Serikali imetumia fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa masoko ili wananchi wote wafanye biashara katika maeneo walioruhusiwa ambayo yametengenezwa vizuri. Ni pesa nyingi zimetumika, lakini sasa wao bado wanabisha, hawataki kwenda kwenye masoko. Utagundua kwamba mtu sehemu ambayo haihusiki atapanda mihogo, ataweka ndizi, ni vitu vya kuuzwa kwenye masoko. Darajani pale tuwaachie wauza kofia, wauza viguoguo, lakini sasa kitu kama mafungu ya magimbi, mafungu ya mihogo kweli yatauzwa kwa mdhamini chochoroni? Walikuwa wanajihusisha na biashara ya ndizi, mapapai, ndio vitu kama hivyo ambavyo wamepanga pembezoni mwa barabara. Sasa sisi kazi yetu ni kuwaondosha ili wakaingie kwenye masoko, lakini sasa wao ndo wanabisha. Kwa kifupi, waende kwenye masoko. Tunaomba sana wafanyabiashara waepuke usumbufu.
Aidha, Mawio ilifika eneo lililofanyika tukio hilo na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara, nao wameeleza.
Changamoto sisi wanatukatisha risiti, na unapokata risiti wewe unakuwa uko huru kwenye biashara, hakuna mtu atakubuguzi. Kwa hiyo sisi tuko huru, tunajiona kwa niaba ile risiti wanotukatisha. Athari wanakuwa wanatuharibia vitu vyetu vingi. Mimi nafsi yangu nishamwaga vitu hapa, si mara moja si mara mbili, nawaambia sasa nakosa mimi na wao wanakosa.
Kutoka mkoa Mjini Magharibi, Si Ajabu Abdallah, habari za Mawio.
Nao polisi jamii wamejikuta na wakati mgumu wakiwa kazini. Juma Ture na taarifa zaidi.
Kijana Abubakari Akili Faraji mwenye umri wa miaka 26 na Mohamed Pandu Hassan mwenye umri wa miaka 34, wote wakazi wa Kibele, wanashikiliwa kituo cha polisi Tunguu baada ya kutiwa mbaroni na jeshi la polisi kwa kushirikiana na vijana ulinzi shirikishi kwa tuhuma za kumshambulia kijana ulinzi shirikishi na wizi wa mabati. Mawio imezungumza na mzee Jaku Hamisi Ali mwenye umri wa miaka 62 mkazi wa Kibele aliyeshambuliwa na Abubakari Akili na wenzake, ameeleza.
Wewe ndo mkuu wa askari jamii, kwa hiyo tunaanza kukushambulia wewe kwanza, halafu tunamfuata mmoja baada ya mmoja. Shauri hili mimi moja kwa moja, huyu mtu haki itendeke. Kwa kipindi chote hicho, kama alikuwa hataki makubwa, ilikuwa waje niombe radhi, lakini babake hanisemeshi, hata njiani, hata hali haniulizi.
Mmoja kati ya vijana waliozishikisha waliofanikisha kumkamata mtuhumiwa Mohamed Pandu Hassan ameeleza.
Aliyakamata mabati kwa bibi mmoja, ndo ambacho kijana alikwenda kuyauza, pelekea kesi yake Zidu. Kwa hiyo Zidu mimi ndo akanituma, kuna kijana kaiba mabati, ushahidi kamili upo. Kwa hiyo kakamatwa, aletwe kituoni. Tukakaa siku ya kwanza tukamkosa, siku ya pili tukenda tukamkamata maeneo ya kwake Kibele kwendea Pare jani na kuita defender kuletwa kituoni.
Mahamud Abdi Mtumweni, katibu wa Sheha Tunguu na mratibu wa ulinzi shirikishi Kibele, amekiri kukamatwa watuhumiwa hao.
Sisi siku zote huwa tunasema ukifanya kosa leo tunakukamata kesho. Unapofanya makosa unatakiwa kwanza ujitathmini wewe mwenyewe ulichokifanya kama ni sahihi, na kama sio sahihi basi zipo njia za kwenda ama kuomba radhi au kujisalimisha kwa jeshi la polisi. Kinyume na hivyo, uhakikishe kwamba askari jamii kushirikiana na jeshi letu la polisi watakukamata na mtachukuliwa hatua kama alivyo huyu kijana ambaye alikamatwa.
Watuhumiwa watafikishwa mahakamani mara taratibu zitakapokamilika. Nikiripoti habari za Mawio kutoka wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Bado ajali za barabarani zimekuwa tishio kwa maisha ya binadamu. Mwamize Muhammad anatupasha.
Dereva Saidi Ali Salim anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba kwa kudaiwa kuwagonga watu wawili kusababisha kifo cha mmoja kati yao na mwingine kulazwa katika hospitali ya Abdallah Mzee mkoani akipatiwa matibabu. Mawio ilizungumza na baba wa majeruhi ambaye alishuhudia ajali hiyo na kueleza ilivyokuwa.
Penye nguzo ya umeme uliona ile gari ilianza kugonga pale, ikageuka gari ikaenda kagonga pale kwenye duka panapouzwa machupa ya gesi, ikagonga pale pale, ikampiga huyo kijana huyo, yale machupa kamwelemea huyo kijana. Gari ikaendelea mpaka mbele kule, kuna duka la fedha. Fatma alikuwa nyumbani, lakini kwa muda kama dakika 5-10 alitoka nyumbani kuja pale, akasimama kwenye nguzo kama kuangalia mandhari na kutafuta wanawe. Mungu kishapanga yawe yawe tu, kwa sababu alikuwa nyumbani, lakini sakaja pale kuangalia wanawe usiku ule. Sasa akasimama sawa sawa na nguzo, gari ikaja kagonga pale pale. Mshtuko ule sasa, katika kurudi nyuma kwenda mbio, akaanguka, mguu ukatoka. Maana hiki kwamba alivyokwenda ile gari kama ingempiga yeye, sasa hivi tutazungumza mengine.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi mwandamizi Abdallah Hussein Musa amethibitisha tukio hilo na kufafanua zaidi.
Tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 majira ya saa 1:40 za usiku eneo la Mikanjuni wilaya ya Chake Chake mkoa wa Pemba, gari yenye namba za usajili Z863 SU aina ya Toyota Hilux ikiendeshwa na dereva aitwaye Saidi Ali Slim mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam, akiwa anatokea Chake Chake kuelekea Gombani, aliwagonga watembea kwa miguu wawili ambao ni Abdulswabar Juma Ali mwenye umri wa miaka 10 mkazi wa Gombani pamoja na Fatma binti Hamisi Idi miaka 39 mkazi wa Gombani. Huyo Abdul Swabar aliumia maeneo ya kichwani pamoja na mbavuni na alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Abdalla Mzee. Fatma Hamis aliumia maeneo ya miguuni na amelazwa katika hospitali ya Vitongoji, anaendelea na matibabu na hali yake ni nzuri. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi na kupelekea dereva huyu kushindwa kulimudu gari lake hilo na kuacha njia na kwenda kuwagonga wahanga. Mtuhumiwa amekamatwa, jeshi la polisi linamshughulikia kwa mujibu wa sheria.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Pemba, mimi ni Mwamize Muhammad wa habari za Mawio.
Naye Suleiman Rashid kutoka Chake Chake kisiwani Pemba anasimulia kuhusiana na ajali za barabarani.
Mtu mmoja ameaga dunia na mwingine amelazwa katika hospitali ya Abdallah Mzee mkoani akipatiwa matibabu kufuatia wawili hao kupata ajali ya kugongwa na gari eneo la Ziwani Sokoni, wilaya ya Chake Chake Pemba. Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi mwandamizi Abdallah Hussein Musa amethibitisha ajali hiyo.
Gari yenye namba za usajili Z529 FP aina ya Toyota Dyna ya kubeba abiria itokayo Chake Chake kuelekea Wete ruti namba 606 ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva Saidi Mohamed Isa au maarufu Tovu mwenye umri wa miaka 48 mkazi wa Ziwani, alikuwa akitokea Meli Tano kuelekea Ziwani, iligongana na pikipiki yenye namba za usajili Z685 NF aina ya Boxer ambayo ilikuwa ikiendeshwa na Omari Waziri ana umri wa miaka 35, mkazi wa Mbuzini, akiwa amembeba abiria Saidi Ali Muhammad miaka 40, wote wakazi wa Mbuzini. Walikuwa wakitokea meli tano kwenda Ziwani. Waligongana na gari hilo baada ya dereva wa gari hilo kupinda ghafla kutaka kurudi alipotoka.
Jamani, yani mpaka nachoka jamani, yani hizi nguo jamani, kila nikizifua yani hazitakati. Yani sijui tatizo ni nini jamani, sijui mimi maji, yani hata sielewi. Mpaka vidole vinapiga filimbi jamani.
Haya Kiboga, mke wangu, shida nini? Mbona sikia kelele toka mtaa wa pili ya wapiga kelele? Nini tatizo?
Yani mpaka nimechoka mme wangu.
Shida nini?
Sisi nguo hazitakati, yani toka asubuhi mpaka sasa hivi nafua we, lakini hata kuziona kutakata hazitakati.
Yala. Basi santanali halala laukana tambala kuraumba koramsa wa hamsini mafiri jaila polisi. Na maana kwamba sasa hivi tena hutopata tena shida ya kufua mpaka vidole yake vikapiga filimbi. Sasa hivi kuna kitu Zanzibar nzima kinaitwa Rahiani.
Rayani?
Ndiyo Rahiani. Kwanza ni sabuni nzuri inayonukia safi kabisa, hiyo kwa kuosha vyombo, kufuria pia na kuogea.
Ndiyo, sabuni yenye harufu nzuri na ya kuvutia ni Rayani pekee. Ina povu jingi na unaweza kufulia, kuogea na kuoshea vyombo. Sabuni hizi utazipata kwa bei nafuu kabisa.
Tunapatikana ofisi zetu mpya Raha Leo kwenye Mkunazi au piga simu namba 0777577777.
Ukifika dukani, ulizia sabuni ya mche ya Rayani na sio sabuni nyingine.
Kwisha, mambo yote ni Rayani.
Msikilizaji, nikwambie tamati ya kipindi chetu cha habari za mawio. Kwa niaba ya maripota wetu walitutumia habari, mimi ni Mwanahamisi Muhidin. Tunakutakia asubuhi njema. Kwa heri.